Sofia.
Nakusikia.
Naona umekaa muda mrefu afu huongei chochote. Nimeacha mpaka kazi nikusikilize.
Kumbe unapenda mimi niongee? Nisikilize. Nadhani unakumbuka jana nilikwambia nini?
Ya, nakumbuka. Nafahamu kwamba uliniambia kuna kitu utaniambia. Nasubiri hicho kitu uniambie, na ndio maana nimekaa muda mrefu nimekupa masikio yangu. Lakini nashangaa uniambie chochote na kuita uitiki. Kwani Sofia una matatizo gani? Nataka nifahamu na mimi pia.
Hivi ni mimi au wewe ndo mwenye matatizo?
Mimi.
Nisikilize Vanda. Yaani nataka nikwambie tu kitu kimoja. Huo uongo wako ujue una mwisho. Na siku zote hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Unajua ni bora kama mtu mwambie tu kwamba kuna tatizo moja, mbili, tatu ili aweze kufahamu. Lakini sikumbuki kama kuna siku hata moja nishakwambia mimi ni nabii au ni mganga wa kienyeji. Naweza nikahisi tu kitu ambacho kinaendelea. Kama huniambii sasa kwa nini unanipotezea muda? Si uniambie hicho kitu, nifahamu kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Mimi pia ni binadamu. Nakaa roho juu juu kila siku kujua kwamba kuna kitu cha hatari kitaendelea. Mwisho wa siku naanza kukuogopa sasa kwa sababu unaishi na dukuduku ambalo husemi. Sema, weka wazi. Reveal it out, okay? Kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Okay. Na karatasi hapa.
Na hiyo ni nini?
Risiti. Hii risiti Vanda inaonyesha dhahiri kuwa siku hizi umekuwa mbogo. Umekuwa ni mtu wa kunificha mambo yako. Hivi umeniaga hapa nyumbani vizuri kuwa unaondoka Morogoro kikazi. Lakini kumbe inaonekana hapa umeenda kupanga hoteli huko. Hivi unaweza kuniambia ulikuwepo una vinjari na nani kwenye hiyo hoteli?
So sasa hivi unaanza kunichunguza, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi umefikia hatua umekuwa ni CIA, usalama wa taifa, kwamba unaweza ukanichunguza, kwamba ndivyo ulivyofunzwa kwenu kwamba unanichunguza. Na kwa nini unichunguza wakati mimi sijawahi kukuchunguza hata siku moja? Why wewe unichunguze mimi?
Swali zuri, ila nataka tu nikukumbushe. Sina muda wa kukuchunguza wewe. Na muda wa kuichunguza ndoa yangu. Basi si vinginevyo.
Sophie, sikiliza. Yawezekana pia upole wangu na ukimya wangu ikawa sababu ya kujiona kama vile umekuwa sterling kwenye hii nyumba. Wanawake wengi mmekuwa kwamba mnavunja maandiko ya Biblia, sasa mnataka kutawala nyumba na kuwa viongozi. Nafikiri ni hilo bunge au sheria zenu za kipumbavu zilizowaambia kwamba nyinyi ni 50-50, si ndio? Kwamba unaamua sasa kumwekea mtu mkwara, kumwekea mtu dilema, asifahamu kuna nini, mtu akae kwa taharuki. Yaani mpaka sasa kulala unashindwa kulala, maskini ya Mungu, unaogopa labda mwanamke amekuvizia, labda kumwagia maji ya moto, mafuta ya moto, au labda kuna bisu amelificha, anataka kukuchomea bisu lake la tumbo, au sijui kuna kitu gani. Sasa bora useme wazi kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, mume wangu, hivi na hivi tu solve. Lakini every day wewe umekuwa mtu sasa wa kunipa drama, mafumbo, vitisho. Kuna issue gani? Wapi nimelala?
Na hata kama nimelala, maybe labda nimeenda kulala kwa sababu mimi ni mwanaume, nahitaji sehemu tulivu pia niweze kufocus mambo yangu ya msingi. Kuna muda si wanaume hatupendi kukaa sehemu yenye kelele, sehemu yenye watu, yenye zogo, hatupendi. Na hata hivyo, huna mamlaka kunichunguza Sophie. Hebu tuwekane mipaka bwana. Yes.
Nikukumbushe mimi ni mkeo. Mimi ni mke wako, ninapaswa kujua kila kitu kinachokuhusu wewe. Alafu zamani ukuwa hivi, hatukuwa tunaishi hivi. Eh? Umepatwa na nini wewe? Alafu kingine, mimi siwezi kuona ndoa yangu inazama nishindwe kuiokoa.
Inazama wapi Sophie? Wewe ndio unazamisha hii ndoa. Hakuna mwingine ambaye anataka kuzamisha hii ndoa zaidi yako. Kwa sababu end of the day hii migogoro kila siku mitafaruku ndio inazamisha hii ndoa. Tuwe na busara na amani. Tupendane humu ndani. Amani imetoweka. Kelele kila siku, vitisho kila siku, mafumbo kila siku. Haya, usalama wa taifa umezaliwa humu ndani. Unategemea kama mimi ni mwizi ndani ya usalama wa taifa, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hii nyumba? Zaidi ya kukimbiana, kufichana, si ndio hivyo? Sasa nani anavunja hii ndoa? Mimi sina kosa lolote, na nikijichunguza, najichunguza na tafakari, niko hata mimi nikiwa peke yangu tu. Kwamba nina kosa gani kubwa nilolifanya? Huna evidence, huna chochote, unahisihisi tu. Yaani ni mtu wa kuhisihisi tu. Wewe ni mwanamke wa hisia ama ni mwanamke wa aina gani? Enough Sophie. Inatosha. Badilika mke wangu. Badilika, kuwa mke bora, kuwa mama bora wa familia. Kwa nini umekuwa mtu wa kutengeneza mitafaruku tu? Nilikwambia kuwa wakala wa amani. Kwa nini hupendi amani? Ah, no bwana. This is too much.
Kwa hiyo amani inapatikana hapa eh? Nakuuliza, amani inaweza ikapatikana hapa? Nisikilize Vanda, tena nisikilize kwa makini. Ipo siku utanikumbuka, na ipo siku haya maneno yangu utatamani nikwambie, lakini hutosikia tena sauti yangu.
Sina haja na wewe tena, moyo wangu hauna feelings na wewe.
Dia, nimeamua kukupigia namba nilifuta la shoga kanipatia, siyo siri shoga anayajua. Zero distance kitandani.
Jirani, we jirani,
Jirani.
he? Vipi?
Safi.
Mbona upo kwenye hali hiyo?
Hamna jirani, kawaida.
Hatujakuzoea hivyo lakini.
Ah, ni kweli ila kawaida tu, niko sawa jirani, usijali.
Sikiliza, mficha malazi kifo muumbua. Yaani kama kuna lolote unalopitia, mimi ni jirani yako, alafu sio tu jirani, ni kama ndugu, tena ndugu wa karibu. Kama kuna lolote linakusibu, ni bora uliweke wazi tukusaidie.
Hamna jirani, mimi niko sawa kwa kweli. Labda tu mwenyewe unavyoniona unaniangalia kwa mashaka, lakini mimi hamna tatizo lolote jirani.
Yaya, umeachana na mkeo?
Mke wangu? Hapana, mimi mbona sijaachana naye.
Sasa kama hujaachana naye mbona uko hivyo? Au kuna namna ambayo inaendelea kwenye familia yako? Labda mgogoro kidogo, mmepishana kauli na mkeo?
Ah, kwa hilo siwezi nikasema kweli. Mimi na mke wangu tuko sawa kabisa. Muona bwana jirani, mimi na mke wangu kifupi maisha yetu hamna mgogoro wowote yani.
Sawa bwana, sisi tuko sawa, tuna enjoy na maisha yetu.
Sawa jirani, ila unajua kujificha ficha sio vizuri. Ni bora kama kuna jaribu lolote unalolipitia, ni bora utuambie. Au kama huwezi kuniambia mimi, mfuate hata mwanaume mwenzako mwelekeze, lakini sio kama hivi. Mtakuja kufa na tai shingoni. Kingine sijakuzoea kwenye hali hii. Hapa mtaa mzima tunajua mapenzi yenu na mkeo yakoje. Au ndo ndoa ilikuwepo changa ndo maana mkatuonesha vile?
Hapana, hapana jirani. Wewe kwani umetuona mimi na mke wangu tuna tofauti?
Hapana, sijasema hivyo, lakini tulizoea bombani mpo pamoja, dukani mpo pamoja, kila sehemu mnaongozana tafikiri siafu. Leo hii uko peke yako, alafu sio peke yako tu, upo kwenye dimbwi kubwa la mawazo. Shemeji, ni bora ukaongee ukweli, maanake ukweli umweka mtu huru kuliko kuficha ficha hivyo. Haya, shauri yako, endelea kujificha hivyo.
Ah, mimi nikutoe tu hofu shemeji. Hamna shida yoyote ile.
Sawa shemeji yangu, kama hamna shida.
Haya. Watch.
Yaani aonyeshi kabisa kama ana shida. Yaani lazima kwenye ndoa yake kuna tatizo. Siongee tu ukweli. Haki.
Huyu bwana naye nishamwambia asipige, lakini mbishi kama nini mwanangu, yaani haeleweki jamani. Atajua mwenyewe mimi sipokei. Na maneno yangu kichwani saizi ananipiga piga nini? Huyu mwanaume anataka nini lakini? Halo.
Mambo.
Wewe lakini si nishakwambia usinipigie wewe.
Sasa kwa nini sikupigie?
Nilikwambia usinipigie jamani.
Kwa hiyo umeamua tu mimi nisikupigie tena, si ndio tafsiri yake au?
Mimi naogopa.
Unaogopa nini sasa? Si useme unaogopa nini? Kuna shida gani?
Naogopa maana mimi mke wako naona kama vile kashaanza kunistukia. Anajua, sijui anajua kama mimi na yeye tuna mahusiano.
Kwa hiyo wewe unahisi. Huna uhakika.
Mimi nahisi hivyo. Na ndio maana naogopa kupokea simu yako.
Hebu sikiliza Mwasiti, unahisije kitu ambacho huna uhakika nacho ise? Hebu chunguza kwanza, acha kuogopa bwana. Acha kuogopa. Mimi nimekumisi.
Nisiogope kwa lazima niogope mwenzangu.
Punguza uoga bwana. Mimi simesha kuahidi.
Hapana. Yaani tuseme nini, nikwambie tu, sitaki unipigie sasa hivi. Yaani kila mtu awe na mambo yake. Yaani sitaki unipigie, si umenielewa? Yaani mimi na wewe mahusiano yetu yaishie hapa kuanzia leo. Yaani leo hapa tunaongea. Sitaki kunifuatilia, kila mtu ana maisha yake. Mimi maana mwenyewe na mwanaume, si umenielewa? Ehe. Kwa hiyo mwanaume wangu mwisho wa siku aje anifume naongea na wewe yakawa mambo mengine. Sitaki. Baki na mke wako na mimi nibaki na mume wangu.
Sikiliza Mwasiti, mimi nataka nikupigie tuzungumze, na shida ya kuongea na wewe kwa sababu nimekumisi sana. Sasa kwa nini unanifanyia hivyo?
Jamani, sitaki, kwa lazima wewe baba, mbona unang'ang'ania hivyo?
Kwa nini hutaki sasa?
Kwani mkeo si unaye?
Poa, haina noma basi. Ile 800,000 nataka nikupe, acha ni cancel, haina noma.
Nini?
Au sio? Acha ni cancel tu kwa sababu nimekuita unakataa.
Mimi hicho kitu hapana. Sijakwambia kwamba ile 800,000 uistopishe. Mimi sijaongea hivyo. Lilipo vile vile.
Sasa wewe umesema nisikupigie simu tuachane, nibaki na mke wangu, baki na mume wako. Sasa nitakupaje hela?
Lakini mimi sijastopisha hiyo hela mimi, lakini sijazungumzia kuhusu hela hiyo.
Sema sasa. Sasa mimi nampaje hela mtu ambaye sina mahusiano naye? Ndio maana nakwambia njoo tuzungumze. Tuzungumze ili nikupe hiyo hela. Shida iko wapi? Njoo.
Basi sawa. Ngoja tutakutana tuyajenge vizuri, tuongee vizuri. Maana hapo kwenye simu hatutaelewana.
Hayo ndo mambo sasa. Hapo ndo umesema sasa. Poa, haina noma.
Sawa. Kuogopa naogopa. Lakini umaskini huu utatutoa roho. Mungu nisaidie.